Awali namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehma na ukarimu, na namtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa jina naitwa Ustadh Hassan Katanga, ni mjumbe wa Baraza la Mashekhe mkoa wa Mbeya. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Uchaguzi ni taratibu ambazo zimewekwa na serikali ili kutengeneza haki baina ya mgombea na mchaguliwa au mgombea na wananchi. Na jambo kama hili si jambo la ajabu. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akitaka kwenda mahali nje ya mji wa Maka au Madina, basi ilikuwa wake zake wanapiga kura, itakayemwangukia basi ndio yule ambaye anaondoka na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda katika hiyo safari. Na hiyo ilikuwa haina utata, kulikuwa na amani, kwa sababu watakuwa wamepiga kura yao, wakishapiga kura pale basi anafatana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hiyo safari. Lakini pia uchaguzi ni moja ya jambo la amani. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Qur'ani, anasema wama bikum min ni'matin famin Allah, na neema yoyote mlionayo nyie wanadamu, nyie neema yoyote mlionayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo neema ya uchaguzi katika nchi ni neema ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayejua nani atakuwa mwenyekiti, nani atakuwa balozi, nani atakuwa waziri, nani atakuwa mbunge, nani atakuwa rais. Mwenyezi Mungu yeye anajua kabla yetu sisi, kwa sababu yeye ni alimul ghaibi lillahi wahda. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye anavijua vitu vilivyofichikana vya mbele. Sisi wanadamu hatuna elimu hiyo. Kwa hiyo tunapoendea katika uchaguzi, kubwa kabisa kwetu sisi wa Tanzania ni amani. Amani iliyojengwa na wazee wetu toka miaka ya nyuma 1800, 700 na kitu huko mpaka kufikia hapa tulipofikia, ni amani ambayo imejengwa kwa subira, ni amani ambayo imejengwa kwa kuambizana kweli, ni amani ambayo imejengwa kwa upendo. Manake amani bila upendo ni sawasawa na hakuna. Amani bila kuwa na subira. Subira ni kitu kikubwa sana kinachojenga amani, yaani kuvumiliana. Fulani anamvumilia huyu, kiongozi anawavumilia wanaoongozwa na wanaoongozwa wanamvumilia kiongozi. Hili ni jambo zuri na ni jambo ambalo linaifanya nchi yetu iwe katika mustakbali uliokuwa mzuri. Na silaha ya nchi hii ni subira na uvumilivu. Ndio silaha yetu kubwa ya amani katika nchi yetu ya Tanzania. Sisi katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha ma'a sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na mwenye subira. Ukienda kwa Nabii Isa alayhi salatu wassalam, almaarufu Bwana Yesu, anakwambia ukipigwa kibao mkono wako wa kushoto geuza na shavu lako la kushoto geuza na shavu la kulia. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba anayekutendea ovu usimlipe ovu, anayekufanyia ovu la aina yoyote usimlipe ovu. Kwa hiyo jambo kama hili la subira na kuwasikiliza viongozi wetu ni jambo lililokuwa zuri. Mwenyezi Mungu anatufundisha ndani ya Qur'ani, anasema atiu llaha wa atiu rasuli wa ulil amri minkum, mtiini Mwenyezi Mungu nyie wanadamu na mumtii mtume ambaye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu aliyeleta mazuri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na muwatii wenye mamlaka miongoni mwenu, kuanzia balozi wa mtaa kuanzia balozi wa mtaa ukienda kwa mwenyekiti wa mtaa. Na ndio maana serikali inatumia mabilioni ya pesa kuhakikisha kuanzia ngazi ya chini unapatikana uongozi ambao utakaoleta amani katika nchi yetu ya Tanzania au amani katika mtaa. Amani ni kitu kikubwa sana, na ndio utaratibu huu uliopo. Lakini kwa yule ambaye anaweza akaingia kwenye uchaguzi kwa njia ya rushwa, mtu huyu ni mbaya na ni adui mkubwa kuliko ugonjwa wa ukoma au ugonjwa wa ukimwi. Ni mtu mbaya kwa sababu anapotumia rushwa, maana yake anawashawishi watu wamchague yeye, wakati uwezo wake ni mdogo.
Leo ukiangalia kwa mfano wenye viti waliopita, kuna wengine walikuwa wazuri, lakini wameamua tu kwamba mimi sasa hivi tuwe na taratibu za kupeana nafasi za uongozi. Mithali nimekaa miaka 5, basi ngoja niwaachie wenzangu. Kwa hiyo huyu hakugombea, lakini kuna mwingine amegombea, lakini yuko chini ya kiwango kiutendaji, hafahamu kwa nini yeye ni mwenyekiti. Ni kama vile mwanadamu anapokuwa tumeumbwa, hafahamu kwamba mimi mwanadamu madhumuni ya kuletwa duniani mimi maana yake ni nini? Je, nimekuja tu kutafuta mali? Nimekuja kutafuta mambo ya starehe na nini? Hapana, iko sababu. Kila jambo lina sababu. Kullu shay'in sababa, kila jambo lina sababu yake. Mwenyezi Mungu katuletea kwa mfano jua, tunanufaika na jua, wakati mwingine linakuwa kali, lakini tunapofua nguo zetu hatuwezi kuvaa mbichi. Ni sababu hiyo Mwenyezi Mungu katuletea jua katika matumizi. Kwa hiyo tunapokuwa katika mazingira ya uchaguzi alafu mtu akatoa rushwa, huyu ni mtu mbaya, anayetoa na anayepokea. Ndani ya Uislamu na ndani ya vitabu vya Biblia rushwa imekemewa, imezungumzwa, na tunazidi kuikemea na kusema kwamba wewe uliyeingia katika uongozi ukiwa ni mtu ambaye umetoa rushwa, wewe si kiongozi mwenye kujiamini, si kiongozi unayependwa na watu, na ndio maana umeshawishika kuweza kutoa rushwa ili uchaguliwe tu kwa kupenda kuwa kiongozi. Lakini pia katika swala hilo hilo la rushwa, rushwa inaondoa utulivu wa amani katika eneo. Mathalan, umepita kwa njia hiyo ya rushwa, umewahonga watu kama ni vitenge, kama ni mashati, umewahonga watu kama ni pesa, wakakuchagua. Baraka ya Mwenyezi Mungu katika uongozi wako inakuwa haipo. Mungu hayuko pamoja na wewe. Kwa hiyo unaweza kujikuta ukachukiwa sana katika hilo eneo kutokana na jambo zima hilo la rushwa.